Kuhusu mwenzio uliyesema humuoni una muda, hilo jambo naomba uniachie mimi na ukae kimya.
Yaani bosi.
Sawa sawa kijana. Haya, nenda.
Vipi kijana?
Ah, safi mheshimiwa, karibu.
Safi, upo?
Nipo karibu.
Kazi inasemaje?
Ah, naendelea vizuri. Karibu karibu.
Ndio.
Na mkuja na mgeni? Ah.
Karibu. Njoo hapa.
Karibu kae, njoo.
Vipi?
Ndio mheshimiwa.
Vipi kazi?
Ah, salama, nimshukuru Mungu.
Maendeleo mazuri.
Vizuri tu. Nilitegemea leo utakuja na mzigo wangu.
Mzigo tayari upo unakuja, yaani upo unanifuata nyuma.
Ah, ndio.
Sasa kutokana tena na hizi changamoto zinazotokea kuhusu watu wanakuwa hawaonekani, nimeshajua tatizo ni nini.
Ndio.
Kumbe wao kuna sehemu wanaenda. Kwa hiyo na yule tena naye nasikia hahudhurii kazini.
Eh. Au
Sasa tatizo nimeshalijua, lakini sasa nimekuletea kijana mwingine huyo hapa, nahisi mambo yatakuwa sawa. Sawa. Vijana sasa hivi wamekuwa janja janja, waongo waongo, hawafanyi kazi kwa uaminifu, wanafanya kazi siku mbili tatu wanaondoka.
haina shida. Ila ulipomchunguza vipi kidogo, anaweza kazi?
Huyu kidogo anaweza kazi, hawezi kuleta ujanja ujanja. Sawa. Sasa wewe muonyeshe mazingira ya kazi, muelekeze, mambo yatakuwa sawa. Na posho yako tayari umeiona?
Haina shida. Posho yangu nishaiona tayari. 100,000.
Basi utamwelekeza, mwelekeze elekeze mazingira ya huko.
Basi sawa.
Sawa.
Basi sawa. Anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Makofia.
Ah, karibu.
Mfuate huyo kijana.
Ah, kama unavyoona hapa tuna chocolate nini. Kwa hiyo vitu vyote unasimamia kama vinavyotoka nini, pia chocolate ndio unasimamia. Unajua kusoma? Kusoma unajua? Unajua kusoma shida tiketi hapa nini? Unasimamia simamia na hivi vitu vingine kama kufungua nini, kutoka kuuza nini, kwa unavijua vizuri. Na vikorokoro vingi tu hapa. Hizi toys za watoto zote wewe unajua. Bwana, hapa kazi kama nilivyoiona hapo, nimekuelekeza nini kuhusu masuala ya kazi kama ulivyoiona, kazi nzuri tu. Lakini sasa hii kazi kuna kipengele kimoja ambacho hapo bosi ndio tunakuwa hatuelewani, umeona? Kuhusu ule mlango pale, umeona ule mlango?
Mlango ule wa pale.
Ule mlango bosi kakataza kuingia, hamna mtu yoyote kuingia. Na kingine ninachojiuliza, yule jamaa akapotea katika mazingira ya utatanishi, afu bosi nikimwelekeza kuhusu swala la yule jamaa kupotea, ananiambia niachie mimi, mimi nitalisimamia hilo swala, wewe usiwe na shaka, niachie mimi. Ule mlango sasa sijui kuna nini ndio sijui kule, ila kakataza bosi kuingia kuhusu ule mlango ule pale.
Sasa kivipi akatazwa wakati mimi naweza kuingia?
Mimi sijui sasa kuhusu yeye ule mlango kuingia kama yeye ndo kakataza, umeona?
Na wewe unaogopa kabisa.
Naogopa sasa, unajua mule ndani kimefungiwa nini?
Sasa wa kiume unaogopa nini mlango kama huu unaingia tu?
Hapo mwanangu nachukulia masiala sana. Yaani ule mlango bosi kakataza, sijajua na si, yaani unajua na yani nashindwa hata kuelewa yani katika akili.
Hem, twende kwanza tukaingie leo tuone kuna nini.
Wewe mwanangu uko serious yani tukaige hapo jamaa anachukulia.
Twende tukaone kuna nini. Sasa unaogopa mimi?
Mimi sifungui mlango.
Twende, twende. Mimi nitafungua.
Ah, sawa twende.
Yaani wa kiume unakaa unaogopa ogopa.
Hapo jamaa wanachukulia masiala.
Mimi mwanangu nishafanya kazi kubwa kama hizi.
Sawa.
Sasa milango kama hii niogope nini tena?
Sasa mnaogopa nini? Tunaingia tu.
Washa mic.